Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Posh Queen ameweza kufurahishwa sana na hii video ambayo Harmonize ikaweza kuiposti ya Sheikh Yusufu Diwani akiwa anamfanyia dua, akiwa anamwombea dua njema Harmonize, kwa sababu Harmonize aliteleza, lakini akakiri kwamba ameteleza kwa ile kauli yake ya Mungu na mwanamke. So akaomba wale Waislamu wote ambao walikwazwa na kuwa amemwombea dua mbaya, basi wazifute hizo dua na kumwombea dua njema, kwa sababu ametambua kosa lake kuwa Mungu afananishwi na kiumbe chochote kile duniani. Unaona bwana. Kwa hivyo huyu Sheikh Yusufu Diwani yeye bwana amekuja pia na kugusia issue ya Harmonize ya muoe Posh Queen, ambako Sheikh anasema hivi. Wacha hapa nikuwekee kitu ambacho Sheikh kakisema.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, bila shaka tumemwona huyu ndugu yetu Harmonize amerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuhitaji sana tumwombee dua za kheri, nasi tunakuombea dua ya kheri. Mwenyezi Mungu akudumishe katika dini tukufu ya Kiislamu na mpaka katika mwisho wa umri. Lakini kadhalika vile vile ni kuhusie na kukukumbusha huyo ambaye uliokuwa naye Posh Queen, muoe bwana, kwa sheria ya dini ya Kiislamu muoe awe mkeo, na hiyo ndo hadhi na heshima ya mwanamke. Ikiwa unajua thamani na heshima ya mwanamke, basi heshima ya kwanza ni kumfanya awe mke halali na asiwe hawara. Ili awe ni mtu mwenye heshima, muoe. Bila shaka utakuwa ile heshima ya mwanamke unayosema unamheshimu sana mwanamke, utakuwa umeifanya kwa uzuri sana kuliko kuwa unatembea tembea naye tu na mzinizini tu bila kuwa katika ndoa. Hii ni hatari sana. Inshallah tunakufanyia dua ya kheri, lakini kadhalika katika dua yetu hii tunaweka nia umuoe huyo Posh Queen kwa ndoa halali ili awe mkeo biidhnillahi lkarim. Salamu.
So baada ya kuwa Harmonize bwana ameposti hiyo video ya huyu shekhe akiwa anamfanyia dua na lakini akakazia pia kwamba Harmonize anatakiwa amuoe Posh Queen. Hapa Posh Queen bwana amejitokeza kwa Harmonize na kucomment kwamba amin, akaweka emoji ya kushukuru akasema asante shekhe, asante shekhe. Huyu akaja akasema kwamba huyu shekhe ni mtu wa maana kabisa Posh Queen. Akasema kwamba Posh Queen atakuoa amin, kwa sababu kwamba wewe na huyo ustadhi amepanga nini? Huyu akaja akasema kwamba tunataka ubwabwa Shem pale Konde Village. Huyu akaja akasema kumekucha, hii imeenda. Posh Queen akaja akasema mtu wa maana kabisa huyu shekhe. Huyu akaja akasema kwamba inshallah atakuoa Posh Queen, kwa sababu kwamba shout out to you Posh Queen, kwa sababu kwamba ukiwa Muislamu unapendeza sana mashallah, kwa sababu kwamba mtu wa maana kabisa shekhe, kwa sababu kwamba kwa hiyo umekubali kuolewa. Yakaja akasema olewa sasa mzee, kwa sababu kwamba acha kuvaa vichupi ujistiri uolewe. Kama kalio lipo hata uvae gunia litaonekana tu. Yakaja akasema Posh Queen umefurahi, utaweza kutifua matuta ya viazi shemu nyumbani. Anasema tuna eneo kubwa sana, kwa sababu kwamba Posh Queen kibango hicho kimeandikwa jina la nani, hebu nisomee. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba muone, asa kwamba muone Posh Queen anavyofurahi. Huyo akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta sana comment ya Posh. Yakaja sasa kwamba Posh Queen mtu wa maana kabisa wewe. Ubwabwa lazima tuule chap. Yakaja akasema pia kwamba du, nimependa sana hiyo. So ndo hivyo, tumsikilize Harmonize pia naye aliweza kusema kwamba Mungu akimjalia anaweza akamuoa Posh Queen.
Letu liwe hapa tulipo leo, lina amani, upendo. Tanzania ni nchi ambayo wazungu wanaita happiest country in the world. Ni sehemu, naweza nikasema ni sehemu salama ya kuishi, ni sehemu salama na natakiwa ujivunie kuwa Mtanzania. Kuna moja ama nyingine ujivunie sana. Kwa hiyo niliona kwamba ni sahihi kuwahusisha au kuwa engage mashujaa wote wa kike ambao wamehusika kufanya Tanzania iwe na amani na hapa tulipo. Naamini kuna watu binafsi tofauti tofauti ambao wamefanya Wameifanya Tanzania kuwa hapa ilipo, lakini pia wana mchango katika jamii, lakini pia ni mfano wa kuigwa. Lakini singeweza kuwataja watu wote kwenye wimbo, kwa hiyo niliona kwamba ni vizuri kuwataja tu wale ambao wameshika nyadhifa za juu katika serikali, lakini nitakuwa na live session ambayo nitakuwa na mention kila mwanamke ambaye ana mchango kwa namna moja ama nyingine katika jamii. Sitaweza kuwataja wote, but at least hata wale public figure ambao wanajulikana sana, ambao ni mchango katika jamii yetu, nikiwataja mimi naamini itawapa faraja na kujijua kwamba wao wana watu wengi wanawatazama nyuma, ndio maana mimi nimewataja. Kama ukiuliza mama yangu ni kwangu ni mwanamke na nusu, mama yangu wa kambo ni mwanamke na nusu, shangazi yangu ni mwanamke na nusu, bibi yangu ni mwanamke na nusu, dada yangu, lakini hata mwanamke wa ndoto yangu ambaye ni furaha yangu, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri inshallah atakuja kufunga naye ndoa. Jacqueline Mwelenge pia ni mwanamke na nusu kwangu, kwa sababu furaha yangu inaanza na yeye, lakini pia furaha yangu inakamilishwa na yeye ninavyoanza siku na ninavyoimaliza siku. Na amekuwa akini inspire, amekuwa akinifanya niwe mtu bora. Siwezi kuzungumza kila kitu personal, lakini kwa namna moja ama nyingine ameongeza mchango mkubwa sana to be who I am. Na inawezekana watu wengi ambao wanatazama hapa sasa hivi maybe hatufahamiani, lakini kwa wale ambao wananifahamu wanajua mchango gani ameniongezea. Naweza nikasema mchumba wangu kuwa hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa na live session ambayo nitataja wanawake wengi na kuwapa maua yao kwamba ni wanawake na nusu kama walivyo, na wajiamini, waendelee kuwa na confidence, kwa sababu kila mtu anawatazama wao, na ndio maana nitawataja. Siwezi kutaja majina ya watu wote, lakini jua tu kwamba mwanamke yeyote duniani ni binadamu au ni mtu na nusu. Thank you so much for watching this. Muwe na Jumapili njema.